Sasa siku ya leo niko na video special kuwaonyesha kidogo. Dada yangu anaenda kuoleka hivi karibuni na watakuwa naishi tu hapa opposite ya barabara na sisi, lakini wale wa kudrill maji wamekuja. Hii gari imekaa kaa hapa kidogo, lakini sasa finally leo ndio wamekuja. Sasa watakuwa na drill. Sasa naweza watembezako huko penye watakuwa naishi, bado wanaandaandaa, na Mungu akipenda kufika mwisho mwisho hii mwezi watakuwa wanafanya harusi yao. So majamaa wamekuja, ndio hao. So acha niwatembezeko kidogo moja mbili, alafu Mungu akipenda nitakuwa nawaonyesha venye wana drill. Leo niko na kazi ingine leo pia, lakini tajaribu. So hapa ni penye sisi tunaishi. Acha niwaonyeshe hapa. Hii ni nyumba yetu sasa, na hii ni kwa kina baba yangu ni pale. Ndio hii nyumba kubwa yenye iko pale nyuma ya mamiti. Ndugu yangu Jona ako huku nyuma ya hii miti, sisi tuko hapa, na hii ndio barabara yetu. Hao sasa wako hapa opposite, na pia wameandaa kujenga nyumba, lakini maisha ni kuanzia kwa hii inaitwa RV ama kama trailer, na inasaidia juu ukiwa na hii kama hii imeshalipiwa, kuna deni na unaishi bila kulipa rent ama kitu yoyote, lakini pia kazi ya mjengo inaendelea. So hii ni driveway, kila kitu imeandaliwa hapa, na hii ndio nyumba penye itakuwa ni hapa. Huyo ndio mtu wake kanafanya kazi. Sasa hapa ndio wanataka kujenga nyumba. So hii tulifanya kazi hii jana kuweka hizi pipe zote, na bado inafaa ifunikwe funikwe, lakini hii ndio plumbing tulifanya tu sisi wenyewe. So kama hii ni ya bath, alafu zingine ni ya choo, sink, nini, kuna vitu tu vingi. So hii ni iliisha. Sasa kuna yenye inafaa iunganishwe na trailer kidogo, ile yenye itakuwa inashikilia kwanza, kama bado wanaandaa kujenga, lakini Mungu akipenda hata kujenga haitakaa muda sana. So fikiri hii ndio penye hii imeandaliwa ni hivi, na maji ndio bado ijaletwa. Stima ishaletwa, hiyo iko sawa, lakini maji bado. So hii ndio anataka kufanya huku hivi sasa. So kwanza wako anajaribu kupima pima penye hii drill rig itakuwa inapita, juu walikuwa wanataka ipitie side ya chini huku na ikujie huku, lakini shida ni hii waya ya stima iko juu, ati drill rig ni mrefu, itagonga hiyo waya. So wako wanatafuta tafuta penye wataileta, na mimi niko na kazi ingine kwa nyumba yetu. Unajua leo tuko off kwa kazi yetu ya roofing, so ni kujituma na kazi ingine. So hii ndio drill rig sasa, na ni kubwa. Unajua inafaa kutafuta penye itapita vizuri. Sasa wako wanasongesha hiyo drill rig iende huko mbele. Wako na machines mingi hapa, hata sijui maana ya zote, lakini nafikiri kuna ngine imebeba maji. Nafikiri wako na maji yao ama nini, na hii sijui ni pump ama nini. Unajua kwa well lazima kuwe na machines mingi. Hata sijawahi ona waki drill well, so leo ndio itakuwa mara ya kwanza. So kitu ambayo tuseme imesumbua kidogo ni kuleta hii drill rig kubwa iingie huko ndani juu ya hiyo waya ya stima bure. Ilikuwa inafaa wapite kwa njia ya chini pale, lakini saa hii itabidi wajaribu kupitia kwa ile ya juu. Kata hii kona ndio iko na mambo. Alienda mara moja akarudi, sasa jaribu kuitengeneza iingie pale. So aliamua kukujia side ingine, na naona hii imejaribu kuliko huko. Ni afadhali. Bora Mungu akisaidia waweze kupenduka huko mbele. Hiyo ndio bado. So uzuri penye wamefika hapo iko sawa. So hapo mambo imetoshea hapo. Sasa baki tu waanze kujipanga panga nini, waanze kudrill. Acha tungoje nione hata hii process itakuwaje.
So saa hii wako analeta hii nini, hii kitu ya sijui ni ya kupump mud ama nini. Na hapa ni winter, saa hii iko vitu vingi hapa tuko tunashangaanga, ni ice inabeba hadi mamawe juu, yaani venye ina freeze inakaa poa. Hii naye inaweza fanya tu hata nini kama driveway inaamuka tu juu. Unajua saa hii baridi ni kali, hii baridi ni kali sana. Hey, so hapa wameiamusha sawa sawa. Ona tu gari iko tu iko juu. Nimechelewa kidogo, nilikuwa kwa kazi ingine, lakini hii kitu ni mrefu. Ona tu watu, mtu venye ako chini alafu venye inaenda tu juu hivi. Hey, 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 hey. Ni mrefu sana. So hii ndio mambo ya kudrill. Hii ni mashine kweli kweli, ni kubwa. Sasa nimeona nichukueko ka video na drone. Sasa acha niende huko, nimechukua drone, acha nichukue haka ka pikipiki na niende sasa huko. Niweke hii kitu ya sauti kwa mfuko. Bas, bye bye. Oh, watoto unajua wameambiwa sasa wako anakuja, hata kina Jimmy wako anakuja. Acha niende huko. Watu wamesimama kwa show. Show inaendelea ndio hii. So, nataka niendeshe hii drone yangu kidogo, nichukue video. Yeah, hata naweza enda juu ya miti. Kama niko tu kwa miti ndani. Ndio hii hapa. Hii drone ni fun. Lakini najifunza funza kucontrol vizuri. So ndio hii kazi venye wanaendelea hapo chini. Nafikiri mnaweza mkaona. Si mbaya. Nimeamua acha nichukue kwa video ya watoto kiasi. Wrong way. Najifunza bado hii kucontrol, manual control na hii drone, but ni fun. Acha tuone hiyo drill rig inaonekana kweli. Acha tuone kama naweza pata video mzuri ya hiyo drill rig ya juu. Ndio hii. Bas. Hiyo itakuwa nimechukua hako video kiasi mzuri mzuri. At least mmeonaona hapa penye iko, penye watakuwa wanajenga, hata naweza onyesha na hii drone. So ndio hii nyumba penye watakuwa wanajenga. Acha niweke kamera chini kidogo. So driveway wako nayo. Driveway ndio hiyo. Na nafikiri nyumba yetu, sijui kama uliona wakati huo, lakini nyumba yetu, acha niende juu ndio muweze kuona. So nyumba yao iko hapo, itakuwa hapo chini, na nyumba yetu itakuwa ndio hii hapo mbele. Nafikiri unaweza iona hapo.
Hapo katikati. Na nyumba ya ndugu yangu ndio hiyo huko mbele, opposite ya pond, alafu ya mama yangu na baba yangu ndio hii pale. Basi nirudi hapa chini penye mimi niko. Haya, tuone mbio ya kurudi chini sasa. Bas, sasa ili wacha niweke drone sasa. Sasa mimi niko naenda kufanya kazi ingine kiasi, lakini hao wako wanajienjoy kuwatch. Tumia ameiba kofia yangu. Hao wanapenda kucheza pamoja hao. Wanapendana sana. Wacha wa watch hiyo kazi venye inaendelea huko. Acha mimi nirudi kwa kazi ingine kwanza. Sasa ni jioni na nimeamua kuwatembeza kidogo kabla giza ishike kabisa, angalau ni giza sana. So hapa ndio penye imefika, na sikuchukua video sana kwa sababu hata hawakuchimba nafikiri. Hawakuanza vizuri, wataanza kesho ni kama. So mimi ubaya nitakuwa naenda kazi kesho. Sasa ndio nataka niwaambie mapema. Ubaya sidhani kama naweza endelea kuwaonyesha venye watakuwa na chimba. So kitu yenye nitajaribu kufanya, nitajaribu kuambia babangu ama mtu mwingine anichukulie mavideo kama nitakuwa penye nitakuwa kwa kazi, yani ndio at least muweze kuona kiasi. Mimi nimekuwa na kazi mingi leo na ndio tumemalizia jioni hii, na nawaambia mikono imefreeze, yani baridi yenye iko hapa ni kali sana. Lakini nimeona niwaonyeshe at least penye imefika hapa siku ya leo, alafu tuone kama mtu anaweza nichukulia video kesho. So nafikiri kwa leo wacha iishie hapo, alafu tuone venye mambo itakuwa kesho. So kuna mavideo babangu alinichukulia ya hii process ya kudrill, wacha nitaziweka kwanza muone kiasi kiasi.
Down to 76 feet, and so they have a good 30 feet of this nice sand here, this tan stuff, the really nice sand, which should conduct water really, really good. If you look at that. So they said they hit bedrock limestone at 76 feet. Putting pea stone around the annulus, which will hopefully hold the sand back so that it doesn't go in the screen. So this is what the screen section is here. So that's at the bottom of the hole. This is the last 5 feet, so it's about, I assume 15, or no, I think 35 feet of screen. They have a 20-foot section and then the short piece. And then they end up packing this pea stone around it.
Ubaya sasa, unajua yeye venye aliambiwa tu, kumbe ilikuwa imeshaisha. Walianza na wakadrill yote mpaka ikaisha, ndio yeye akakuja sasa kama imeshaisha. So hiyo ni too bad, lakini ati walifanya tu haraka venye walianza tu pap, sijui 30 minutes na wakachimba tu yote. Imeenda ati nafikiri nimesikia sijui futi 70 ama sijui ngapi, imeenda chini sana. So saa hii hii vitu imebaki hivyo. Unajua mimi jana nilikuwa kazi na vitu iko tu, watakuja leo nafikiri kuchukua vitu zao. So hii ndio venye wamechimba chimba, ni vitu yenye imetoka hiyo matope yote. So mambo iko hivyo, wacha wakuje wachukue vitu zao, na imebaki sasa baba yangu atakuwa anaweka hiyo pump. Inafaa kuweka pump ya maji alafu kuconnect. Sasa wa connect kwanza na trailer, lakini baadaye sasa wakijenga wataconnect na nyumba.
Sasa hapa niko na mavideo ambayo baba yangu alinitumia kuonyesha venye alitengeneza maji.
Okay, developing the well. Made a little river, and the water is pretty clear already after running for less than an hour. I'll let it run a few more hours before I put the pressure tank on.
And we're going to have lunch for now. Got a wire to the panel here. Here's the well box we're about to put on, pressure tank. And it's going super good. And it's a good well. It doesn't go dry. It's pumping over 10 gallons a minute, and it does not stop. You just need to put the well box on it and put the electricals, and she's good to go. I've got a pile of nice play sand here that I think the kids want, and that's good to go. Okay, so we just wired it, and we finished developing it. I put the pressure tank in, put the little pump house. We got a pressure gauge, pressure switch. We got a little heater because the thing's outside. I hope you can see me okay. I just put all the extra wire in here because when they finally build the house, we might be able to reuse that. So I don't put an outlet in here so that have a little heater, got a spigot. That's what they're going to use for their RV for now. And this baby's done. I'm about to turn it on and see if the pressure tank, I got to air up the pressure tank right now. And then I will just run it. And I think we're going to be done.
Nafikiri video hii itaishia hapo juu mimi sina mambo mingi zaidi ya hapo. Kwanza at least nimewaonyesha onyesha venye maendeleo inaendelea hapa, lakini nimeshukuru sana wote ambao wamewatch, na naomba tafadhali musubscribe, comment, like, share. Tunawapenda sana. Bye.